Umekaa unasema "Ah, nitafanya mazoezi, nitafanya mazoezi," lakini ile kupata kwamba kuna safari ilinifanya kwanza, kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi kwa pamoja kama Messengers Band, lakini mimi mwenyewe binafsi ilikuwa inanibidi na mimi nifanye mazoezi sana, kwa sababu kuna wakati natakiwa nipige saxophone mimi mwenyewe.
Mm. Okay. Eh.
Kwa hiyo imenipa kuweza kufanya mazoezi zaidi na kuweza kugain zaidi ujuzi zaidi. Kwa hiyo nilivyoenda kule na kupanda kwenye majukwaa yale makubwa, unajua unapanda jukwaa hivi unakuta wamekaa wale wa Korea wengi na watu wa nchi nyingine nyingine na Waafrika pia wachache.
Mm.
Ile pia inakupa kuweza kujiamini zaidi kwamba ukitoka pale kwamba umeweza kupiga kwenye lile jukwaa la watu wengi vile, manake hata ukija huku nyumbani unakuwa na kitu cha kujifunza kuhusiana na yale matamasha. Kwa hiyo nimeweza kupata vitu vingi sana, vitu vingi sana, vingine ni ile kupanda ndege, unajua kukwea pipa na kwenda, kwa sababu wakati tunatoka tulitoka Tanzania tukaenda Qatar, nchi ya Qatar ile ya Uarabuni.
Eh. Okay. Eh.
Tukafika pale, baada ya kufika pale kuna hali fulani ilitokea, tukaambiwa kwamba tulale pale. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nikalala kwenye nchi ile ya Uarabuni, Doha, pale kwenye mji wa Doha.
Eh.
Alafu baadaye tukatoka hapo ndo tukaenda Korea Kusini. Kwa hiyo hiyo tu imenipa pia experience nzuri ya kuweza kutembea hapa na pale, usema tembea uone.
Okay. Mm.
Yeah.
Utofauti katika kazi uko vipi katika uimbaji wao na sisi uimbaji wetu, pengine ulikupa picha mpya ambayo pengine tunaweza tukaiona hivi karibuni katika kazi zako zozote?
Ya kabisa, imenifundisha vitu vingi kwa sababu kwanza wao wanaenda wanatumia sana darasa, yani shule zaidi.
Mm.
Utakuta hata kama ni kwaya kubwa inaimba, unakuta pale kuna makaratasi yale ya note zile zinaitwa zile nota zile.
Mm.
Kwa hiyo wanaimba kwa kusoma zaidi. Kama mwanamuziki anapiga gita, basi pale kuna karatasi anasoma. Yani hawapigi kitu ambacho hakijaandikwa.
Mm.
Yani kama yani ni kitu anachokipiga sasa hivi hata wakikihamisha wakipeleka nchi nyingine kitapigwa vile vile. Kwa hiyo wanatumia zaidi shule.
Okay.
Sisi tunatumia zaidi kipaji. Na wao walikuwa wanatushangaa kwamba hawa Afrika wanapiga bila kusoma. Kuna wakati mwingine walikuwa wanauliza kuna mtu anaweza akasoma hapa labda kidogo noti hizi. Sasa mimi nashukuru Mungu nilisomaga muziki. Kwa hiyo noti zile ingawa situmii sana Tanzania, lakini noti nazijua. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anasema tupige pamoja. Kwa hiyo wanakupa noti pale na wewe kidogo unapiga nao.
Mm.
Kwa hiyo ilinifundisha pia kwamba shule ni ya muhimu. Hata mwenyewe kama unafanya muziki, shule ni ya muhimu.
Okay. Mm.
Ni vizuri kujifunza zaidi ili uweze kujua vitu vingi na uishiwi. Unajua ukiwa na shule ya muziki uishiwi. Kwa hiyo unaweza kwenda nchi yoyote hata ukipewa wimbo gani, hata kama unaimba katika lugha ya Kichina, kama unapiga saxophone unasoma pale zile noti zilivyoandikwa, utaupiga vile vile wanavyoimba wao.
Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo shule zaidi.
Sawa. Kwenda kwako Korea kumefungua milango kiasi gani unafikiri?
Ya kwangu kimziki.
Eh. Eh. Na kimziki, kimaisha pia, kinamna yote ile, ama maono pia yapo?
Ya, ya,
Eh.
Yanaweza akawepo pia.
Eh, huko kwa Korea.
Yanaweza akawepo, lakini kiukweli milango mingi kama nilivyosema, kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo na vile vile kama unavyosema unapotoka kule unafanya connection na watu wengi.
Yeah, yeah.
Unapata unaweza kupata contacts mbalimbali. Huwezi jua labda siku nyingine wanaweza wakakuita tena au wakatuita tena kama band.
Yeah.
Kwa hiyo imefungua milango mingi kwa sababu unakutana na watu wengi. Unajua pesa sio mafanikio.
Mm.
Mafanikio ni watu.
Yeah, ni kweli. Mm.
Ukipata watu ndo hao watu wanaweza kusababisha ukapata pesa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo nimeweza kupata ile connection ya watu wengi zaidi ambao ni wa kigeni.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni utajiri mkubwa zaidi naweza kusema.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini da safari yote umeenda na kurudi, rafiki yangu, hata zawadi hamna ama iko nje kule unajua.
Zawadi zipo, unajua zawadi nimekuja nazo, lakini unavotua tu pale airport.
Eh. Eh.
Kuna ndugu, jamaa na marafiki wanakuwahi.
Okay. Hivi pale airport taratibu bado uko ule ule kwa kuendelea kulipia kodi TRA pale kwa vitu ambavyo unakuja navyo.
Ya kabisa kama unabeba vitu lazima huwezi ukapita hivi hivi.
Mm. Hauwezi ukapita hivi.
Huwezi kupita hivi hivi. Lazima uchangie taifa.
So changamoto ina wakati mwingine ukaona kwa hata changamoto kuwabebea ndugu jamaa na marafiki zawadi.
Hiyo nayo ni issue nyingine na ilisababisha pia nisibebe vitu vingi kwa sababu hata wakati tunaondoka kuna vitu unaambiwa punguza bwana, sasa hivi kilo zimepunguzwa kwenye ndege na nini, wewe punguza punguza.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo unashangaa umepunguza vitu vingi umeviacha pale, nguo nini unaacha pale kwa sababu ya pia hayo mambo ya kilo kwenye ndege na vile vile mambo ya ushuru.
Okay. Mm. Mm.